Baraza la Utawala la Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS lipo mbioni kukutana na kuamua mustakabali wa wanataaluma hao baada ya juma hili Bunge la Tanzania kupitisha muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali nambari 8 wa mwaka 2019. Haya yamebainishwa na Rais wa TLS Dr. Rugemeleza Nshala, ambaye ameonyesha masikitiko yake kwa baadhi ya maoni yao muhimu kutozingatiwa kwenye marekebisho ya muswada huo wa sheria licha ya wanataaluma hao kufika mbele ya kamati ya bunge jijini Dodoma. Sheila Mkumba amezungumza na Dr. Nshala.
Masikitiko makubwa ni kwamba yako yamejikita katika kupoteza haki ya wanachama wa TLS kuweza kushiriki katika mkutano mkuu, kuweza kuwachagua moja kwa moja viongozi wao wa chama, na kwa maana hiyo kuweza kuwawajibisha kama viongozi wao wanakuwa wametenda mambo ambayo hayatakikani. Na vile vile kile kitendo cha kuanzishiwa kanda za ofisi za chama chetu ni mzigo mkubwa sana kwa upande wetu. Ni kitu ambacho wanachama hawakukitaka, wanachama hawakihitaji, na kuna hatari kubwa ya kuanza kuleta ukanda katika chama chetu na kuondoa utaifa ambalo ni lengo kubwa la chama chetu, kwamba mawakili katika nchi nzima tunakuwa chini ya chama kimoja na tunaweza kuwa na mkakati mmoja au kukubaliana namna ya kuweza taaluma yetu ya sheria iweze kuendeshwaje au kuweza kuwajibishana na kuwekana sawa na kupigania utawala wa sheria katika nchi yetu.
Kabla ya kupitishwa kwa mabadiliko hayo, yapo mapendekezo ambayo mliainisha nyinyi kama TLS. Mapendekezo hayo yamekidhi kile ambacho kimefanyiwa mabadiliko, na kama hakijakidhi ni sehemu gani ambazo kwenu nyinyi ni sawa na zipi ambazo si sehemu ya kile ambacho mmekipendekeza?
Kuitisha mkutano mkuu wa nusu mwaka, hicho ilikuwa ni kitu ambacho tunafikiri kwamba kilikuwa kinatuletea gharama kubwa sana katika chama chetu. Hilo ni badiliko zuri ambalo limefanyika. Na ile kutambua ofisi zetu za mikoa hapakuwa na shida, ilikuwa ni kitu ambacho ni cha msingi. Kuwafanya viongozi wa baraza la utawala, viongozi wa ofisi za mikoa na ofisi za kanda kwamba wao sasa ndio watakuwa wanakaa katika mkutano mkuu wa chama chetu kuweza kuchagua viongozi. Hii itakuwa ni mzigo mkubwa sana kwetu sisi. Kuna sheria inasema kwamba sasa watu wanachaguliwa kwa nafasi zao. Kwa maana hiyo, kama ile ilifanya mkutano mkuu, itabidi sasa chama kibebe gharama za kuweza kufanya nini, kuwapeleka, kuwakutanisha pamoja. Na kwa jinsi hesabu zikipigwa wao viongozi wote kukutanishwa ni kama watu 600. Sasa unaweza kuangalia mzigo kwa chama kimoja kugharimia watu 600 kuweza kukutana ni gharama kubwa sana. Tunazungumzia pengine utakuta 200 milioni 200 milioni 300 ambazo chama inabidi kitoe kuweza kugharimia viongozi wake waweze kukutana.
Vipi kuhusiana na kwenye ngazi ya rais wa chama hicho kukaa madarakani kwa muda wa miaka 3 badala ya mwaka mmoja kama ambavyo iko sasa?
Wanachama walijiona kwamba hii kuchagua chagua viongozi kila mwaka sio kitu kizuri. Ajabu yake watu wanasema hapana, sasa mtaendelea kuchagua kwa mwaka mmoja mmoja, lakini huyo rais atatumika tu mara mbili. Akichaguliwa mwaka huu anaweza tena akachaguliwa mwaka mwingine mmoja, baada ya hapo hawezi kugombea tena. Kwa hiyo itakuwa ni kwamba kuna lengo la kufanya nini? La kuwa na uongozi usiodumu na uongozi usiokuwa na dira na mkakati wa kuweza kufanya chama chetu kuwa imara. Huu mswada unakihusu chama moja kwa moja. Ajabu yake ni kwamba maoni ya chama hicho hayajazingatiwa. Inasikitisha.
Kwa sasa nini mipango ya TLS licha ya kuwa mabadiliko hayo tayari yameshapitishwa na Bunge?
Baraza la utawala litakaa na kuangalia vitu gani vifanyike kuweza kukabiliana na mambo haya ambayo yamejitokeza. Tutaangalia.